Sauti yako ikasikike katika mbingu, ikafungue mbingu ukanene naye, kwa maana yeye ni wa ajabu katika maisha yako. Baba yangu, wewe ni wa ajabu. Ninakushukuru maanake unatenda Baba ya kwamba yasiyo Mfalme kusudiwa na wanadamu. Tumekushuhudia Mfalme ukitenda Baba, umebadilisha hata hatima zetu, ya kwamba adui alikuwa amekusudia maovu Mfalme, lakini Bwana Mtakatifu Baba, kwa habari zako za msalaba Jehova, ambazo Mfalme amani Bwana, kwa wanaokutii Baba Mfalme, ni habari za ushindi na ufunuo Baba. Bwana Yesu, takuinamia Mfalme, tukijua kwamba wewe ni Bwana, tukijua kwamba wewe ni mwaminifu, tukijua kwamba unatawala nani, tukijua kwamba wewe ni mshindi, ya kwamba kuna lolote Mfalme lisilo Bwana wezekana machoni pako. Nasi Baba tunyenyekee chini ya kiti chako, ya kwamba jina lako liinuliwe Mfalme, ya kwamba jina lako liabudiwe, ya kwamba jina lako lipewe sifa, ya kwamba jina lako Mfalme lishukuriwe na mataifa yote Baba, ukatawale mara tena nchini na ulimwenguni Mfalme, kwa maana ni kusudi lako Baba ya kwamba ulikuja duniani ukajinyenyekesha kwa kiwango cha mwanadamu, ukajinyenyekesha Baba yako Bwana kwa udhaifu wetu, ukafanane nasi, ndiposa Baba tukapate wokovu Jehova Baba, na kwa kutimiza hilo Baba, jina lako limeinuliwa, jina lako limetukuka, jina lako limeheshimiwa. Oh Jesus, we worship you. Asante mwaminifu Mungu, asante mtakatifu, asante Baba wetu. Wewe ni Mungu uishiye milele, wewe ni Mungu unayetawala milele, haulinganishi na yeyote Mfalme. Oh,
Ajabu.
takatifu, mwaminifu, tunakuheshimu. El Shaddai, Adonai, Alpha na Omega. Takatifu, mwaminifu, tunakuheshimu. El Shaddai, Adonai, Alpha na Omega. Wa ajabu, wewe wa ajabu, imba wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Sema wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu. Sema tena ni wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu.
Siri ya mema nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Ulinipenda ukanifilia, ukalipa deni, hakuna kama wewe Yehova. Ulinipenda ukanifilia, ukanikomboa, hakuna kama wewe, hakuna Yehova mtakatifu we salio welokundi, salio wewe ulingewe salio salio wa mbinguni, salio wewe salio hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Amen.
Thank you, Jesus.
Tunaweza kuketi. Tunamshukuru Mungu siku ya leo, kama nilivyokuwa nimekwisha watangazieni kwamba Jumapili ya leo tutahudumiwa na Wamarekani wanaita veteran. Veteran ni wale wazee wa imani waliotutangulia na wanajeshi waliopigana mbele yetu. Unajua wakati mwingine watu rika yangu ama rika ingine chini yangu wanapoanza huduma unafikiria kwamba ni akili yako imekuleta hapo. Kuna mabuldoza zilitangulia zikang'oa visiki, zikapambana, zikapigana vita, na sisi tukakuja tukajenga. So wakati mwingine Wanaopigana wakifanya ubulldozer, unajua ukianza kufanya clearance, unaona kwa mfano saa hizi wale ambao mmepita kule tunajenga nyumba, watu wanaposimama wanapita hapo wanasema bwana, hii nyumba ni nzuri sana, na hawajui kwamba wenye waling'oa visiki ndio walifanya kazi. Hao wa kujenga wanapata materials ziko hapo na hawaku, wale waliong'oa visiki nakwambia waliumia. Kisiki ingine ilikuwa sedi yaka hapa ndio naelewa. Kisiki ingine mling'oa kwa siku tatu, kisiki namna hivi ya eucalyptus. Lakini sasa hizi mtu anapita hapo anapata tu yule mwenye ako na kakitu haka shovel hako kanachukua, na mwingine anakoroga kidogo anarusha hapo. Lakini kuna watu walifanya kazi. Vivyo hivyo na katika safari ya imani kuna wale ambao hututangulia wakaenda wakapigana nini? Vita. Kuna wale ambao hututangulia walifanya kazi. Kama mlivyosikia leo tulikuwa tunahubiriwa na mzee Thiongo, Pastor Thiongo, Bishop Thiongo ni mzee ambaye alianza kazi zamani. Nilikuwa ananiambia alianza kuhubiri kule Kitale 1969. Na leo kulikuwa na kitu ambacho kilifanya yeye hangeweza kuja, lakini mama aje. Kwa hivyo tumefurahi. Sasa hiyo mwenye that's very good. Sasa huyu mzee na mama wamefanya kazi. Mimi nitafanya introduction ya wao wawili. Ya kwamba wamefanya kazi. Wale ambao mnajua, like nakumbuka mimi nilijua kanisa la Pefa Kitale the year 2000, I think 2000 ama 99, wakati kijana Bramwell wa mhubiri Kakai Kuteli alifanya harusi hapo. Hapo ndipo palichukuliwa kufanyiwa harusi. I think the year 2000. That was a beautiful church structure. Ndio nikajua hiyo Pefa Church. But I want you to know this, wale ambao mko hapa, mama ambaye anakuja kutuzungumzia, Mama Teresa Thiongo, na mzee wake wametembea mwendo mrefu kuhubiri hii Injili. Na unajua mimi vile mama, unajua mimi wakati mwingine watu rika yenu hawa mkikuja hapa, wakati mwingine hata nakwambia si lazima uhubiri, ni kutoa tu story. Toa story. Mnakumbuka vile a few of you, sijui ni mama huenda ndiye anakumbuka tu na Mama Violet. Mnakumbuka wakati tuliita Reverend Kitui, mzee Kitui, sijui kama unamjua Alan Kitui. Alan yeye alikuwa mbele ya mzee wako. Wao ndio waanzilishi wa Pefa kabisa. Alan Kitui, ulikuwa ukikaa na Alan Kitui, mnakumbuka wakati alikuja Mama Violet na mama hapa wanakumbuka, na Mama Judith pale nyuma. Alan Kitui anasimama hivi anatutolea story. Na nilikuwa naambia huyu mama habari ya mzee anaitwa Okango kule Kitale. Okango wameshikwa na maaskari wa Idi Amini Dada. Na unajua sheria ilikuwa Mkristo akipatikana anafanya namna gani? Anauawa Uganda. Sasa hao wahubiri kutoka Kenya wameenda huko na mioto ya kuhubiri Injili na wakashikwa na majeshi ya Idi Amini Dada hapo Busoga karibu na Lake Victoria. Sasa wakawaweka foleni, simameni. Sasa unajua ni hakuna mazungumzo, ni kulimwa nini? Risasi. Sasa jamaa wazee wamesimama, alafu sasa maaskari wako tayari kuwaweka marisasi, na Okanga anasema kwamba ofisa, sasa kabla hamjatuua, hamjafanya kazi yenu, sisi kama wachungaji huwa tunapenda kuombea watu na kuwabariki katika kazi yao. Kwa hivyo tunataka tuwaombee ndio mfanye kazi yenu. Sasa nani wenyewe wakaanza, Mungu Baba, angalia hao maaskari ni watu wa nguvu, watu ambao ni waaminifu kwa serikali yao na kwa kufanya kazi kwa mujibu ya sheria. Baba, wasaidie hata wakati wanatupika risasi, watupike vizuri Yesu. Na wewe uwakumbuke Baba, uwakumbuke wao na wake zao na watoto wao, uwabariki. Maaskari walipomaliza maombi, maaskari wakawaambia pitia hii njia muende kabisa. Yaani ukisikia vile wanazungumza Mama Violet na mama hapa na Mama Judith, mnakumbuka kitu alipokuja na yeye anasema tu, wapendwa, muyanie mamoja, muwe na nia moja, muyanie mamoja.
Muwe na ile roho ya unyenyekevu, muwe na ile mawazo yalikuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Hakuwa na ujumbe mwingine, anatutolea story. Anasema wakati mwingine tukaenda huko Mount Elgon kuhubiri. Wakati ule kulikuwa na uhasama kati ya Bukusu na Sabaot. Anasema tuko huko Kaptama juu tunaenda kuhubiri, na mlevi mwingine ametuona na watu wa Sabaot wakaanza kupiga nduru, hiyo nduru ya vita. Sasa watu wakakimbia wakasema ya kwamba kuna watu wamekuja hapa siku zile za, unajua una uhasama kati ya Waluya na wa Sabaot, na tena kuna vita zile za kupigania uhuru. Sasa wakawa waje wawaue. Sasa Wasabaot wakashika silaha wanakimbia wanaenda kuwaua. Na mlevi mmoja akaangalia, na hawa watu wamekuwa wanahubiri. Mlevi Msabaoti akaangalia hawa watu sasa wanakuja kuuawa tu bure. Sasa mlevi naye akaweka nduru akasema, msikuje, wenye tuko hapa ni walevi peke yetu. So akawaambia torokea njia hii. Ndio wakapona. Yaani unasikia ushuhuda ingine ya hao wazee. By the way, mnajua kwamba Biblia ni historia. Ni historia ya utendaji wa nani? Wa kazi wa Bwana miongoni mwa watakatifu. So hizo ndizo story mama, na neno Mungu akupatia neno maalum ufundishe. Kama unataka tu kwa hii saa yako moja uko nayo utoe story ya mwendo huu. You are free. Kila ambacho Roho ataweka juu ya moyo wako, kwa sababu mojawapo nimekuwa naambia mama, mimi nimeenda kwa library ya Bill Graham kule Charlotte, North Carolina, na nikaona vile ameweka vile ameweka nini, vile huyo jamaa ameweka historia yake. Biblia yake ya kwanza yenye alihubiria ameiweka. Passport yake ya kwanza kwenda ng'ambo ameiweka. Baiskeli yenye alienda kuhubiria injili wameiweka. Wametengeneza library kubwa kuliko hili jengo. Yaani unasunguka na mahubiri yake vile alienda mahali kuhubiri karekodiwa, wanakuonyesha mahubiri aliyohubiri akiwa miaka 25. Mahubiri aliyohubiri akiwa, yaani unaangalia, na mkiingia kwa hiyo library lazima mkae chini msikilize sehemu za mahubiri yake. Yaani unatoka hapo umelia, umelia. Mpaka ndio muende huko penye yeye na mke wake walizikwa pale nje. Yaani unaangalia vitu unashangaa. Na nyumba yake, nyumba ya kwanza yenye aliishi, it is still there. Watu wanaweka historia. Mojawapo ya sisi na, kwa mfano vijana katika familia zetu hatujafanya makini. Mwalimu nani Edwin, huyu mzee baba yako na mama hawa wamekuwa wahubiri. Na mnaweza kujikuta nyinyi vile mko hapa na mnaji hamjaweka historia ya kazi yao ya kuhubiri. Na hiyo Biblia yao kule kwa wazungu, Biblia yenye huyu amehubiria ndio inapeanwa siku ya harusi ya mtoto wako. Mtoto wako msichana akifanya harusi, zawadi atapewa kubwa ni nini? Biblia hii yenye huyu huwa anatumia, yenye nyanya yake huwa anatumia. Kwa inawapatia connection. Si Biblia tu ulienda kwa duka ukamnunulia mpya. Inatakana iwe ile yenye mpaka nyanya mwenyewe aliandika hapo notes zake. Kuna wakati mwingine vile tunahubiri leo hivi, huyu mama anahubiri na nyanya hapo anaandika maneno yenye Mungu alimzungumzia. Huyo mtoto wako apewe, na yeye pia ataanza kupita kwa notes za nyanya yake. Wanatengeneza historia na inasababisha watu vile walihubiriwa na huyu, huyu akapeana huyu, ni kama mbio za kupokezana nini? Vijiti. Na ndio unaona baadhi ya familia za wazungu, babu alikuwa mhubiri akapatia baba, baba amepatia nani? Kijana ama binti yake, binti amepatia watoto wake. Familia inaendelea tu katika huduma, kwa sababu watu wana mipango ya kupokezana. Na unajua njia ya kupokezana hizi mbio, kijiti ya mbio ni story, kueleza wana wa Israeli kwa nini bado wanakumbuka ya kwamba wao ni wana wa Israeli, hata wale wenye wako Ethiopia. Kwa nini wanakumbuka? Kwa sababu huwa wanakaa na mababu wanawaambia kwamba sisi kama tuko hapa Ethiopia, lakini sisi ni watu gani? Wa Israeli. Na ndio mmeona, sio kama mmejua kwamba wamekuja wamechukuliwa juzi. Ndege zimeanza kuwabeba zikiwatoa Ethiopia. Wamekuwa Ethiopia miaka na vikaka, enzi zile za Queen of Sheba, lakini sasa ndio wanakuja kuchukuliwa. Sababu gani? Hadithi inatoka kwa kizazi kimoja inaenda kwa kizazi.
Kingine. Wanakumbushwa ya kwamba sisi hata kama tuko hapa Afrika, sisi ni Wayahudi, sisi ni wana wa ni uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wanaujua urithi wao, wako Ethiopia na wanazungumza lugha gani? Kiebrania, lugha ya Israeli, kwa sababu wanapokezana, wanapokezana, wanapokezana kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Kwa hivyo kwa wakati huu ningependa tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha Mama Teresa akaweze kuja kuzungumza na sisi. Tuweke mikono yetu kwa pamoja. Karibu. Amen. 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 Karibu. Karibu mama. Amekuwekea baba. Zito.
Nashukuru Bwana kwa kunipa nafasi ya leo nije niwaone nyinyi watu wa Mungu, watu wa maajabu, na ili tuweze kusemesana moja mbili. Lakini kabla hiyo nataka kukaribisha, nimekuja na watoto wangu. Kuna mwingine ako na mtoto sasa atatusalamia baadaye. Nina hesabu wakati huu kuwa wakati wa baraka sana, wakati wa kuheshimiwa. Mimi kusimama in the middle of nowhere, sasa huko sijui kunaitwa nini. Nimekuja nikiulizia ulizia na Mungu, hata sikujua kitu kizuri kama hii huku mashambani kinaweza patikana. Mko kama island katikati ya tabu. Nimeshukuru Mungu sana kuona kazi ile amefanya mahali hapa. Asante Bishop kutukaribisha. Kama huku tuita singewahi kukuja hapa na niwajue na nijue watu wa Mungu hawa. Amen. Majina yangu ni Teresa Wambui wa Thiongo. Mi nimeishi hii dunia miaka mingi sana na ninashukuru Bwana. Kuna mtu alisema ukiishi sana unaona mengi. Ati kuishi kwingi ni kuona mengi. Lakini katika hayo mengi Bwana ameendelea akinisaidia, na msaada wangu mkubwa ni wa tangu nilimpokea Yesu Kristo akawa mwokozi wangu. Nilizaliwa na wazazi ambao hawakuwa Wakristo, walikuwa watu wa Maumau. Na huko tuliishi huko pande za Murang'a, ndio vita ya Maumau ilikuwa imewaka sana. Ungeokoka we unakuwa adui ya watu, sababu sasa umejiunga na mzungu kupiga watu. Kwa hivyo wazazi wangu hawangeingia makanisa, walienda kuingia msituni. Wengine wao wajomba wao wakauawa huko, na kwa hivyo mimi msingi ya Ukristo sikuwa nao tangu nilizaliwa. Nilirudi kujua kuna kuwa na kanisa nikiwa miaka 10, maana niliingia kanisa la Katoliki ndio lilikuwaga huko mingi, na nikapenda sana kuwa ndani ya kanisa na nikapenda Mungu sana, na nilifanya kila kitu mimi padre waliniambia nifanye. Wakisema ni Hail Mary mara 20, ninahakikisha nimesema hiyo. Wakisema ni Baba wetu mara 10, najua nitasema hiyo. Nilijua tu kabisa Mungu atanipenda kwa bidii yangu, na nikatia bidii. Nikasikia nifike siku ya ubatizo, na hiyo kubatizwa katekisimu nikachapa sawa sawa. Sijui hapa kama kuna Wakatoliki wenzangu. Hapa hakuna ile alikuanga huko na mimi. Mkatoliki ni mtu wa maana sana, sababu amefundishwa kushika kile amefundishwa. Ndio unaambiwa useme mara nyingi. Say it many times, even 50 times. Ndio sasa haitawahi toka. Na wanasema once a Catholic always one. Kwa hivyo ukiniona hapa kuna sehemu kubwa iko ndani yangu iliyo Catholic. Na ninashukuru huyo mzungu alitufundisha vizuri. Mimi nilifanya Catholic Catechism, na ili kazi yangu nijilipe vizuri nikapewa majina 4 katika ubatizo. Mawili ya kubatizwa na mawili ya kupewa kipaimara. Siku hiyo niliambiwa nikifanywa hivi Roho Mtakatifu aliingia. Lakini hakuwa ameingia bado, bado nilikuwa mwenye dhambi tu. Kwa sababu kidogo tu, kidogo tu sikushika, aidha nilishika ama nilifundishwa vibaya. Maana sikufundishwa kutofanya dhambi makusudi, lakini nilifundishwa ninaenda kutubu. Siku moja ya juma hapo, hata nikifanya dhambi nitaenda nitubu. Hapo tu ndio ilikuwa dosari, maana sasa unaona hapo kuna kamlango ya kufanya dhambi. Hata hivi nashukuru Bwana kwa ajili ya huyo aliyepanda mbegu ya kiungu ndani yangu. Nikiwa miaka imesoga soga, niko form 1, Kwa high school ile Mungu alinipeleka Nakuru High. Basi huko nikakuta wasichana walikuwa wameokoka, napenda Yesu. Ndio sasa nao wakanisongesha hiyo hatua ingine. Hawakuanzia mwanzo, padri alikuwa ameanza, lakini walinisongeshea kuniambia habari ya wokovu, tofauti ya dini na kuokoka. Basi siku hiyo nikampokea Yesu Kristo mwezi wa 6 tarehe 27. Ninaijua kwa sababu it was my second birth.
Amen.
Don't tell me hujui siku ile uliokoka. Kwa sababu kama unajua ya kwanza na wewe sio ulizaa. Ile ya kwanza ni kuzaliwa, ulizaliwa. Na hiyo si uko unaijua, hata unasherehekea, unajua uko na miaka ngapi. Kama unajua ya kwanza, unakosaje kujua ya pili? Na ya pili ulikuwa mtu mzima, ulikuwa mkubwa, tena ilikuwa uamuzi wako, tena wewe ndio ulisema niko tayari kuzaliwa.
Na wenyewe walifanya.
Ile ya kwanza you had no choice, maana ungekuwa na choice ungekataa wazazi, ungewapenda. Si wengi wetu tungekataa. Nani angependa kuzaliwa na mzazi maskini? Ungetoroka. Kwa hivyo hukuwa na choice. Hii ya pili, tafadhali, let's be serious. Hii ya pili lazima, na kama hujui huja. Kama huijui huja. Hujakutana na Yesu kweli.
Amen.
Kwa hivyo Bwana akaniokoa hiyo mwaka ya zamani, hakuna haja nitaje, maana wengi wenu hamkuwa mmezaliwa, haiwasaidii. Na kwa hiyo miaka michache nitembea na Yesu, nimemuona ni mzuri.
Amen.
Yesu ni mzuri sana. Hata yani Yesu ni mzuri. Na sasa kuanzia hiyo mahadithi yangu ya kuokoka na kule niliokokea, nikaitoka huko Katholiki nikaingia kwingine, nikaingia ACK huko nao nikakuta kuna utaratibu ingine ambao pia nilifuata, maana moyo wangu ulipenda Mungu. Ningetaka tu nifanye lolote ili nimfurahishe Mungu. You said it is 1 hour, be my timekeeper please. Timekeeper for me. I don't intend to keep you here for long. Na ninashukuru Bwana, nikiwa tu huko Anglican, nikakuja hapa St. Joseph Teachers College, na nikiwa hapo college mume wangu alikuwa mchungaji tayari, na walikuwa wanatembea colleges, mashule wakihubiri. Basi siku hiyo moja alikuja kuhubiri kwa college, akaniona na mimi nikamuona. Basi na safari sasa ikaanzia hapo, nikatoka huko kwetu Naivasha, nikawa mkaaji wa Kitale. Sasa ndio sababu ninaweza patikana hapa. Mungu ametubariki na watoto 6, tuko na watoto wasichana 3 na tuko na wavulana 3 ambao wote wako katika huduma kule, wako wawili wako ng'ambo, wameishi huko miaka 20 na hao ni wa huko. Sasa hawakuji, sisi ndio tunaenda kuwaona, na tunashukuru Bwana kwa maana hawangekuwako tungekosa sababu ya kwenda huko, lakini wakiwako tumepata sababu. Tunashukuru Bwana kwa sababu tumebarikiwa na baraka yetu imezaliwa na wokovu, hakuna kitu ingine. Mimi siku ile sikuwa nimeokoka, mimi ni mmoja wa wale ningepewa choice ya kuchagua wazazi, singechagua wazazi wangu wale walinizaa, kwa sababu walikuwa ni maskini, maskini, ile maskini, ile maskini tu baya. Ile kuvaa kiatu yangu ya kwanza nilikuwa na miaka 16. Sasa nikienda high school ndio wakaulizana, sasa hii mtoto yetu ataenda kukutana na watoto wa matajiri na atakuwa tu mguu bure. Sasa hata sijui walienda kukopa wapi hiyo tu pesa kidogo, wakaninunulia my first pair of shoes, ilikuwa inaitwa Gate shoes. Kwa hivyo mahali ya umaskini kama huo singechagua, lakini Mungu aliniweka hapo akiwa na kusudi, kwa maana alijua hatima yangu na alijua hiyo maisha ya kutoka kwa umaskini mpaka mahali Mungu ameniweka. Sisemi ni tajiri ile ya matajiri ya hapa, lakini mi ni tajiri kweli, maana nina Yesu Kristo na ananilisha kila siku na ananivika kila siku. Amen. Sasa sababu nilitumwa na bishop, amesema niwasalamie sana.
Na siku ingine atakuja tu. Siku ingine tu atalete hiyo uzee wake hapa ili muweze kumuona. Ni mzee tu na hajashindia mimi miaka mingi, ni miaka 4 peke yake. Amenishindia tu 4. You know him? Nani huyo amesema you know him? Wewe umehubiri unaitwa nani? Oh, kwa hiyo unamjua. Huyo msaguru wako tu hapo nimemwacha, ako sawa. Ako na wageni vile mumeambiwa, lakini siku ingine atakuja. Amen. Nimeshukuru Bwana, ni vizuri sana kuwa na mume, na Mungu alinipa mume mzuri, ingawa hata nasi tulianza kimaskini. Usidharau mwanzo mdogo na usidharau mtu kwa sababu ni maskini. Mimi niliolewa nikakuta ile kitanda briefcase. Ile kakitanda unakuja kuja tu unashika hapa unaenda. Mnakajua hiyo kakitu kanaitwa spring bed. Ile wewe ukilala na mnakutania hapa. Mnakutania hapa katikati. Kwa hivyo sasa mkilala kama nikipinduka ni kama jela. Mnaambiana sasa nikupinduka tuangalie pande hii ingine. Sababu uwezi lazima kuwe na MOU ya kulala na ya kugeuka. Najua sasa nyinyi hamjui hiyo ni kitu gani. Juu mmekuta vitanda kubwa, sijui ya 3 nini ya 4 na mmepata ya 6. You don't know what I'm talking about. Lakini mi najua Mungu anaweza kutoa wewe katika shimo la utelezi ndani, katika mavumbi, na arudi kukusimamisha kwenye mwamba. Na nimemuona Bwana akinitendea hivyo. Amen. Sasa tulikuja Kitale, mimi niliingia mwaka wa 71 nikija college, halafu nikarudi tena nikaolewa, nikakaa Naivasha kidogo, 74 mwisho nikakuja Kitale. Nikija Kitale kanisa letu lilikuwa kidogo tu, si kama hili, one third, kama one third ya hili. Na hata kabla hatujajenga kanisa tulianzia huko social hall, wale hiyo mavitu ya town town kwenye wanafunzi wanasoma nursery mpaka Friday wachafue, wengine waende huko choo. Mkikuja Jumapili, kazi ya kwanza ni kutoa hii samadi yote, ndio sasa mpate mahali mtaweza kufanyia ibada. Na mimi siku ingine nilikasirika, nikasema mimi naenda kwetu huko Anglican. Kanisa letu na Anglican siko tu hapo neighbors. Sikwenda mbali, nilitoka tu hapa Anglican nikaingia hapa Pefa. Kasema sasa hii kazi ya kuamkiaga saburi hii ya kazi ni kazi mbaya sana. Na nilikuwa mwalimu, kwa hivyo niliona ni kazi chafu. Lakini wacha nikuambie, Mungu alitutoa mahali pale, akatuweka mahali ametuweka, na tukaanza kuona wema wa Bwana. Kila kitu ile tuko nayo siku ya leo kimezaliwa tu hapo kanisani. Sisi wewe unatujua kiasi, si sana, umetujua juzi juzi. Kama umeweza kuingia kwetu ukapata chai. Sasa ile miaka ya zamani, tamamu, nimekwambia ile kitanda, kama hata huwezi nunua kitanda, kila kitu kwetu ilikuwa moja moja. Sufuria moja, sahani ilikuwa ni moja, kiti ilikuwa moja, na si hizi, ni ile ingine ya zamani yenye unakuja. Hiyo unakuja. Sasa kama pasta amekalia kiti, mi nikalie ile kasafari bed. Hapo maisha tulianza tu namna hiyo. Unaweza kuona. Siku moja kukaja ushirika kwetu, sababu tulipenda sana interdenominational meetings. Mpaka saa hii mimi napenda hiyo. Napenda vitu interdenominational. Napenda. Sasa wakasema ushirika wa Friday utaenda kwa pasta. Sasa unajua kama ni kwa pasta kuna matarajio vile mtakula mikate imepakwa siagi na mkunywe machai mingi mingi na ile mabirika ile ya risufira ile kubwa kubwa. Na watu walikuja sababu ushirika iko kwa pasta.
Walikuja, tukawa na mkutano mkubwa, tulikuwa mpaka na Wakorino huko. Yaani kila mtu angekuja, they were all welcome. Lakini saa ya jioni, saa ile mkutano imeisha, saa 3, saa 4 ya usiku, mimi nikakimbia nikajifungia jikoni. Kwa sababu wanatarajia chai. Hakuna nyumba hii haina majani, hii nyumba haina sukari ati nitapika surugi, hii nyumba haina maziwa ati nitapika dufia. Hakuna kitu iko kwa hiyo nyumba. Nikajifungia choo, kwa maana watatokea jikoni. Tulikuwa kwa room, nyumba ya one bedroom, lazima wapitie jikoni wakienda. Kaingia kwa choo nikafunga, nikaanza kulia. Na mimi sikuwa ninaomba, nilikuwa tu nalia. Nalia uchungu wa kuolewa na maskini. Maskini ambaye kwake chai haiwezi kupatikana. Nikafunga mpaka nikasikia wa mwisho amefungua mlango. Lakini kumbe kuna mama moja Mkorino hakuwa ameenda. Akaniambia, Mama Thiongo, mimi nimekugoja. Na mimi sina bii ile wa kuvaa nguo mrefu. Lakini nataka nikuambie, kama utadumu ndani ya Yesu, kama utamtumikia Mungu, kama utaokoka ya ukweli, wacha hii watu wanasema, kama mtapendana na Mungu kama kidole na pete, siku moja utanunua sukari ya 50 kg. Nikamwambia Mama Njoroge, wewe ni mwenda wazimu. Kama nusu kilo haiwezi patikana kwa hii nyumba, inawezekanaje ninunue kilo 50 kwa kagunia? Lakini nashukuru Jehova Mungu, maana unabii wa yule mama ulishatimia mahali. Kuna wakati tu nimewahi kwenda duka nikaleta 50 kg nyumbani, ili mkikuja nyinyi hata leo mkunywe chai na mrudie na mrudie na mrudie, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bora kusikue na uongo ndani yako. Usijidanganye uliokoka na huja. Usijidanganye. Sasa nataka tu, sitaenda na mastori. Mimi nina mastori ni mingi. Sababu miaka hiyo hata hii mita, unajua sasa huyu ndugu alikuja akanifunga hivi. Namwambia mimi nimezoea ile ya kushika. Kaniambia hapa hutashika hiyo, hii utafunga. Hata hii ni historia. Amen. Nashukuru Bwana sana. Yeye ana mahistoria mingi mingi. Ana mahistoria. Siku ile tukifanya evangelism, hiyo miaka ya zamani hiyo, unajua hata hii vitu hatukuwa nayo. Mnajua ile kitu ya mkebe ile ya jeshi la wokovu hiyo? Hiyo ndio tumetembea nayo vijiji ya Trans Nzoia tukihubiri Yesu anaokoa. Mume wangu anaongea hiyo kizungu yake na mimi najaribu kutafasiri. Tunatafasiri na watu wakaokoka. Waliokoka hata bila hizi. Na hii vitu ni mzuri, ni kama hata hatutumii sawa sawa, hatutumii enough, maana sasa hii inaweza pasa sauti mbali. Amen. Kwa hivyo Mungu ametutembeza katika huduma. Sasa hiyo mambo ya huduma wacha niachie yule kugu. Anaitwa nani? Guka. Yule Guka ndio atakuja hapa awaambie habari ya taabu ya huduma. Na siku nyingine nitalete hapa mtoto yangu moja, naye awapee taabu, shida ya mtoto wa mchungaji. Sijui kama kuna watoto wachungaji kwa hii nyumba. Hawa watu wanapitia taabu. Hata huyu nikimpa hata toka hapa ninamjua, anapenda kuongea sana. Watu kuambie shida tuliopitisha watoto kwa ajili ya shida, kunyang'anywa mabrangeti wageni wajifunike, kunyang'anywa chakula. Yaani ulikuwa umepakulia watoto wako, lakini wageni wameingia, na ilikuwa ni hiyo tu. Naambia watoto leteni tupee wageni, maana wameingia na hakuna ingine iko hapa. Yaani ubaki ukituliza watoto, lakini God is very faithful. Kumtumikia Bwana hakuna hasara, maana atakutoa stage moja na akulete stage nyingine. Bora uwe unajua ya kwamba mimi na Mungu tuko pamoja, sijidanganyi. Amen. So my story yangu nitawacha hapo for the next half an hour. Najua nusu imeenda. Nisome neno la Bwana. Amen. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Wewe uliumba mbingu na nchi na ukaweka nyakati na majira. Na ulijua siku ya leo Mungu utanileta mahali hapa. Hata jina yake sijui, lakini wewe unajua Mungu.
Ninaomba Bwana unene nasi kama vile mpangilio wako ulivyo, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen, amen. Nilipoingia hapa basi nikakuta huku kuna vyombo vya mawasiliano. Mawasiliano ni kunena moja na mwingine, ni watu waongee waelewane, na kusikuwe na mwingine anaongea Kigiriki na mwingine anaongea Kisomali. Sasa hao watu hawawezi kuelewana, lakini mawasiliano ni tuongee na tuelewane. Na nimekuta katika hii dunia yetu, hata hapa kwenu, vyombo vya mawasiliano vimeingia. Hata hii nimevalishwa, inaonekana kila mahali ni mawasiliano. Nikasikia kuna redio, hata redio ni chombo ya mawasiliano. Kila mmoja wetu hapa ama wengi wetu hapa tuko na simu, na hiyo simu pia ni chombo cha mawasiliano. Nini ingine tunatumia kuwasiliana? WhatsApp, wale .com. Ma.com sasa mna vitu mnaandika hivi haraka haraka, WhatsApp, sijui ni Twitter, sijui ni Instagram, nasikiaga hiyo maneno. Na mimi siyajui sana, msinitese ati niongee ile lugha hiyo ingine ya Kiingereza, hiyo ni mateso. Wacha tu nikienda huko kwa wazungu, hiyo kizungu yangu kidogo inanisaidia. Lakini sasa hapa sitaki kuteseka nayo, maana nyinyi mnaweza kuelewa Kiswahili, si ndio? Amen, amen. Kwa hivyo leo kidogo tu tuangalie habari ya mawasiliano, kwa sababu hapa duniani hatuwezi kuelezwa, tunajua jinsi ya kuwasiliana. Miaka ya zamani ilikuwa gumu kuwasiliana kwa sababu hakukuwako na means ambazo ziko. Hata mtu angekufa huko mbali, lazima mtu atembee mguu ili akaambie wale wengine huko tena mbali ati fulani alikufa. Lakini saa hii ni kasimu tu, halo, kuna COVID imeua mtu na wanakuja haraka haraka. So mawasiliano ni ya muhimu sana. Na mahali mimi nataka tushikie ni hapa. Dunia hii tumejua vitu vyetu vya kuwasiliana. Na hii vitu yetu ya kuwasiliana haiwezi kuwasiliana na mbinguni. Tuelewane hapo. Huwezi chukua simu yako asubuhi ambie hello God, umeamka? Umeamka vizuri? Unaendeleaje? Na jamii yako wanakaaje? Hakuna. Mungu hatachukua hiyo simu yako, sababu vitu ya hapa tunatumia hapa, lakini vitu vya kwenda mbinguni leo ndio tujue ama tujikumbushe jinsi ya kuwasiliana hapa na jinsi ya kuwasiliana na mbingu. Vitu vya hapa vya mawasiliano ni ile sisi wenyewe tumetengeneza, tumejiudia ili tufanye maisha yetu ikue bora wakati tunataka kuongea moja na mwingine. Nilipoangalia Biblia zamani, ilinionyesha ya kwamba Mungu pia anapenda tukiongea na yeye. Lakini ni vizuri tujiulize, tunawezaje kuwasiliana na Mungu na vitu ambavyo haikuundwa hapa? Maana vya hapa haviwezi, haviwezi ndugu, haviwezi. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu anapenda, na sitaki kusoma mambo mengi, kwa maana wakati Mungu amesema muniite nitawaitika, hivyo ni kusema anataka tuongee na yeye, si ndio? Jeremiah 33:3 ndio alisema muniite nami nitawaitika, niwaonyeshe mambo makubwa magumu msioyajua. Hivyo ni kusema God has a desire ya kwamba tunaweza wasiliana na yeye. Sasa swali ni how? How do we communicate with the spirit God? Na sisi tuko hapa na nyama na damu, na hii vitu tunajua tunawasiliana nayo dunia, haiwezi kuwasiliana mbinguni. Na ninaona kama hatutajua hii vitu ya mawasiliano, inaweza kuwa basi kama vile James anasema, mara ingine tunaweza kuwasiliana amiss. Tunaweza kufikiria tunawasiliana na yeye, kumbe tumegonga kando, kumbe tumegonga pasipo. Kwa hivyo asubuhi ya leo haraka haraka tuangalie tunawezaje kuwasiliana na mbingu effectively bila kumiss, bila kugonga kando, kwa maana ni ya muhimu. Sikia, Yesu alikuja hapa akasema muombe mtapewa. Hivyo ni kusema hiyo ni kuonyesha bado Mungu anataka tuongee na yeye, tuombe tupewe, tutafute tupate, na tugogagoge milango tufunguliwe.
Kwa hivyo sasa nikaangalia hii Biblia, tutasoma a few texts ili tuone Mungu akisema anataka tuongee na yeye. Yeye mwenyewe ametupea vyombo vyake vya mawasiliano. Mungu mwenyewe ametupa vyombo vyake vya mawasiliano. And the first thing God gave us ambayo inaweza kutusaidia kuwasiliana na yeye ni ile imenakiliwa katika kitabu cha Warumi 12 na mstari wa 3. Na sijui nani yako na chap chap, nani husoma hapa ile haraka haraka? Yaani akiambiwa tu hata saa hii alikuwa ametoa. Kusema hapa hakuna msomaji. Nimesema Romans 12, na sitaki tupotee mahali kwa sababu msingi wa kuendelea kwa kanisa, msingi wa wewe mwenyewe binafsi kuendelea katika maisha yako ni wakati tumejua jinsi ya kuwasiliana na Mungu. That is basic na ni ya muhimu. Mioto mingine mingi itakuja iende, lakini wakati tumejua jinsi ya kuwasiliana na mbinguni, hiyo moto haiwezi kuzima. Hakuna mtu amepata mpaka leo, acha nijisomee. Ninaona kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Wacha nibebe wangu. Warumi 12 na mstari wake wa 3 hapo kumalizia, lakini wacha nisome yote, hii ni neno ya Mungu. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. Jambo la kwanza Mungu ametupea kuweza kuwasiliana na yeye ni ile kabisa ilikuwa chanzo cha wewe kuingia katika vitabu vya mbinguni, na hiyo inaitwa imani. Maana wewe hukununua imani, wewe hukupewa na mama yako. Ni kweli anaweza kukupea Bible vile pastor ametufundisha, lakini faith is a spirit. Hiyo ni kitu ya kiroho, ni kitu ya kiungu. Hiyo haitoki hapa, hiyo haijaudiwa hapa, hiyo imeudiwa mbinguni. Na Paulo anaambia Warumi na anatuambia siku ya leo ya kwamba kila mmoja wetu amepewa kiasi cha imani. Hakuna mtu hapa hajapewa kiasi cha imani. Sema amen. Sababu hiyo ni kupewa, tulipewa. Na Mungu alitaka sasa hii yenye nimekupea imetoka mbinguni, inakuwa ni kama glue. Hii ndio inatushikamanisha wewe mwanadamu na mimi Mungu wa mbinguni. Hii ndio glue. Maana ukisoma hapo Wahibrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani. Situmalize pamoja. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Hakuna njia yoyote ile unaweza furahisha Mungu. Lazima umfurahishe kwa ajili ya kukubali ya kwamba lile amesema ni kweli, ile amepanga ni kweli. Lazima usiwe na shaka mahali popote, especially wakati unataka kuongea na yeye. He gave us faith. Kila kitu ambacho tunahitaji ili kuwasiliana na Mungu ni kile tu yeye mwenyewe ameprovide. Nataka hapo ushike vizuri. Hakuna kitu unaulizwa kwenda kutafuta. You know, Bible inasema Mungu ni roho, na wale wamwabuduo lazima wamwabudu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo damu na nyama hapa they are just hazihitajiki. Hapa kitu kinahitajika ni roho. Kwa hivyo kitu cha kwanza Mungu alitupatia imani ili tuweze kuwasiliana naye. Sina nafasi ya kusoma maandiko mengi, lakini wewe unakumbuka kila wakati, mara nyingi Yesu aliponya watu, aliwaambia nini? Imani yako ndiyo imekuponya. Ni imani yako imefanya kazi. Ni imani ile Ulipewa na Mungu ya kujua kama Yesu amekuambia umepona, usiwe na shaka shaka nyingi na kufikiria wanadamu siwapime kwanza wajue kama ile Yesu alisema ni kweli. Kama Yesu amesema, haina mwingine kuthibitisha. Haiya, hakuna mwingine wa kuthibitisha. Yeye ndio kusema na yeye ndio final. That is faith. Amen. Leo anatuambia nini? Wote waliomwamini Bwana Yesu wamefuka kutoka mautini, wameingia katika uzimani. Do you believe that? Kwa maana umepewa imani hapo ndani ya kuweza kukubaliana na ile Mungu anasema. Amen. Kitu cha pili anatupatia. Unajua sasa tumesoma maandiko, wale wa mwabuduo lazima wamwabudu katika kweli na katika roho. Basi na roho huyu utatoa wapi? Hata huyu roho Mungu hataki wewe kwenda kutafuta. Yeye mwenyewe ametoa ili uweze kuwasiliana na yeye katika roho. Warumi anasema hata ikifikiria kuomba actually ile yenyewe anasema we even don't know. Yaani hata hatujui mawasiliano. Wacha hawa watu wameenda IT, ndio inaitwa hivyo. Inaitwa IT. Ayo ni kusema nini? Information technology ni hiyo. Hawa watu walienda wakasoma, wakapewa macertificate, wengine wameenda hata wana madegree. My brother, kuwasiliana na mbingu you never qualify. Hutawahi kupewa cheti uambiwe sasa wewe umekuwa ukiwasiliana na Mungu sana mpaka sasa umehitimu, umepewa certificate ya kuhitimu. The Bible says we don't know. Hatujui jinsi ya kumuomba Mungu, hatujui jinsi ya kuwasiliana na Mungu, lakini ametuma Roho. Hey. Yeye mwenyewe ametuma Roho ambaye Yesu alisema mbeleni alikuwa anakaa juu. Hata kwa manabii alikuwa anakaa juu. Unasikia Biblia inasema and the Spirit came upon him, upon. Halafu akatabiri. Alipomaliza kutabiri, Roho akajiendea. Agojelee siku ingine ile Mungu anataka kukumtumia tena Roho akuje upon. Lakini Yesu akazungumza akasema huyo Roho sasa amekuwa upon, hatakuwa juu yenu, atakuwa si hata useme atakuwa wapi Amsoni? Atakuwa ndani, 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 ndani yangu. Na kwa sababu sijui, atanifundisha akiwa ndani yangu, anifundishe kuwasiliana na Mungu. Haleluya. Hii vyombo vya mawasiliano kama mimi nikishika na niamini na niweke katika mazoezi, kanisa langu lile liko huko town litabadilika. Washirika huko watabadilika, kila mshirika akishika, kwa sababu ninajua Mungu hata hana mambo mengi. Wacha pasta watembee tu, wahubiri, wainjilisti wajae. Mitume kama pasta wenu watembee kila vijiji, wafanye kazi. Lakini hata kwa hizo kazi zote nzuri, Mungu ako kutafuta watu wawili. Kwa hii kanisa yenu Mungu hana haja na watu watatu. Anatafuta wangapi? Watu wawili. Anasema mimi natafuta. Yesu ndio alimalizia hapo akasema God is spirit and he is seeking. He is seeking those who can worship. Mungu anatafuta watu wa kumwabudu. Akizungumza katika kitabu cha Isaya anasema anatafuta mtu wa kusimama kwenye pengo. He is looking for worshipers and he is looking for intercessors. Watu ambao wanaweza asiliana na mbingu. Na utawasilianaje na mbingu ndugu yangu, na wewe hujui vifaa vya kwenda huku? Hii vifaa ambayo Mungu ametupea na ni vingi, sijamaliza. Ndio tu vifaa ambayo ndani ya kanisa kama hili na kanisa ambalo nimekuwa hapo mchungaji miaka 40 na vitu hiyo tu ndio shetani anapigana nayo. Ukiita hapa mkutano ya harusi wanaingia. Ukisema tunaenda crusade wanakufuata, wanaitana mkutano ya maombi.
Ita mkutano ya maombi, pastor sema hapa tunafunga siku 7. Hakuna kitu isipokuwa maji. Hakuna ugali. Ndugu yangu utaomba, wanakujanga hapa. Mimi najua hapa si kama huko kwetu. Yaani huko kwetu tukiita mikutano ya kufunga na kuomba, hatuoni watu. Hatuwaoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani hataki hata kidogo mtu mmoja ajue kuwasiliana na mbingu. Maana siku ile utaanza kuwasiliana na mbingu, ndio siku hiyo siri za Mungu zitaanza kufunguliwa katika lile kanisa. Ndivyo anasema katika Wasaburi ya kwamba siri zangu siko na wao wanaonitafuta. So we need to understand the church. Na kwa sababu hii kanisa yenu hii itakuwa sijui, lakini waja mko nao, waja mko na mkubwa, mtapanua. Kama tukijua kuwasiliana na mbingu, hili kanisa ni kupanua, mtapanua. Kwa sababu lazima Mungu aingie na ni lazima Mungu amwage kile anasema kumwaga. So kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu, ametupea Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia kujua mambo hii ya kuomba. Sasa wacha tu mtu mmoja asome. Hii ni ile mnasomaga tu kila siku. Mitume 1:8 na Mitume 2, hiyo hatutasoma. Inasema mstari wa 4, mnajua hiyo. Nataka mwingine asome. Mmeanza kufungua. We brother, fungua John 4:17. We ndugu. We mama pastor, fungua John 16:13. Mkifungua hiyo itakuwa imekuwa mzuri. Sasa yule amepata kwanza anasimama anasoma. Ninajua niko na dakika zangu 20. Hii saa nitarudisha nyuma. Soma ndugu haraka, tuna hii kitu haitaki ugoje sana.
John 4:17.
Yes.
The woman answered and said, I have no husband. Jesus said unto her, Thou hast well said, I have no husband.
Kwa maana hata hii umesoma ngapi? John 14? Ama ulisoma nini?
4:17. John 4:17.
Nimesema 14.
14:17.
John 14:17. Haya. Nani alipata hiyo ingine 16 inasemaje?
Biblia inasema, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it is seeth him not, neither knoweth him, but ye know him, but he dwelleth with you and shall be in you.
And shall be in you. Yesu Kristo anasema, sikiliza vizuri maneno ya Yesu. Tusiwe watu tunasoma Bible upside down. Anasema huyu Roho ambaye mimi ninaleta, siletei kila mtu, mimi naletea tu watu ambao wamenikubalia niingie ndani ya maisha yao, niishi kwao. Kwa hivyo kwa hii kanisa, kama sisi tunajua vile tulizaliwa siku ya kwanza na ya pili hii hatujui. Kama hujawahi kuokoka, Roho Mtakatifu hakuji kwako. Na ni hasara sana pastor, ukuwe hapa na washirika 100 na ni wawili tu ambao wana nafasi ya Yesu Kristo kuleta Roho Mtakatifu kuishi ndani yao. Maana it takes the Holy Spirit kulijenga kanisa, kulibadilisha kanisa, kulishape kanisa, kutengeneza barabara ya kuweza kuingia kwa Baba ili mawasiliano yetu ikuwe salama. Kwa hivyo I challenge all of us, kama kabisa hujazaliwa mara ya pili, kabla siku ya leo haijaisha, uambie pastor, kweli mimi nimekuwa tu hapa mshirika, mama mzuri, lakini ya ukweli mimi sijui kama nilizaliwa. Ndio uzaliwe, Roho aingie hapa ndani ya kila mmoja wetu, tuweze kuzungumza na mbinguni. We are called to be different, watu wa Mungu. Haiya, hatukuitwa tuwe religious. Tuliitwa tumpende Mungu na tumpende ya kabisa, ya kwamba hata mtu akisimama na upanga akwambie, kijana, leo ninakuchinja, sema Yesu si Bwana. Kama umekunywa damu ya Yesu Kristo, utasema jamani, hata nisipokufa leo, si siku ingine nitakufa. Si afadhali basi nikufe kwa ajili ya Yesu nimalizane na hii biashara.
Lakini kama hujazaliwa mara ya pili na hujui kuwasiliana na mbinguni, ujasiri huu hautaweza kuupata. Huu ujasiri ulikuwa na mitume. Anajua hii dramu inachemshwa mafuta, ni mimi wanataka kuingia ndani, na hawezi kusema anataka kutoroka ama aseme niwache Yesu si Bwana. Walisema chemsheni na muongeze. Ile ya Nebukadneza hataongeza moto. Mungu kama hatuokoi sisi tunaingia ndani, tumalize safari ya hii dunia, twende tukaishi na yeye ambaye tunamjua ako ndani yetu. Kwa hivyo Bwana ametupea Roho Mtakatifu na amesema hata kuwa tu akikuja na kuondoka, kuja na kuondoka, anakuja sasa kukaa ndani so that we can talk. Tunaweza wasiliana na mbingu, tunaweza wasiliana na Mungu wetu wherever we are, tuwe nyumbani, tuwe kazini, tuwe ndio ninapalilia mahindi, bado naweza ongea na mbinguni, maana nina msaidizi ndani yangu. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Tunahitaji kutoka mahali tulifikiria wapende. Tulifikiria ni nguo ndefu kama yangu. Mimi nikiingia walikuwa wanafunga mpaka vitambaa nyeupe. Na kama huna nyeupe wewe si mpende sawa. Hii si habari ya mavazi, na tutaenda uchi, tutavaa tu vizuri, lakini hii ni habari ya kumula Yesu na kumunywa Yesu na kumvaa Yesu na kutembea na yeye kila siku. Haleluya! Kanisa ya aina hiyo Yesu hutembea, kwa maana anajua watu wangu wamekusanya na wataniabudu. Amen. Ni nani alikuwa amepata ingine? Usoma tu mistari kidogo kidogo.
John 16:13. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you. He will guide you in him. Okay, let me go back. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth, for he will not speak on his own authority, but whatever he will hear, he will speak, and he will tell you things to come.
Amen. Tufikishe tu hapo, hata mambo ni mengi. Yesu anasema huyu roho ambaye mimi naenda kulete ni roho wa kweli. Ni roho yule atafunua ukweli. Mnajua dunia tunaishi imejaa uongo uongo, lakini roho wa Bwana akiingia na kuja na kweli ya kwamba ukienda mbele za, hata usiende kudanganya Mungu. Kuna wakati tunadanganya hata Mungu huko kwa Wakikuyu huko ndio nasikia akisema ati Mungu anasaidia wenye wanajisaidia. Hiyo maandiko sijui ilisomwa wapi, na hiyo ni uongo. Hakuna mtu anaweza kujisaidia ili Mungu afuatilie. We all need God. Kwa hivyo roho huyu anakuja ni roho wa kweli. Nimesema Mungu ametupea imani ili tuweze kuwasiliana. Wale huko jangwani, sababu ninaona hii mambo sitamaliza leo. Huko jangwani walisikia maneno kama vile tunasikia, lakini Biblia inasema lile neno walisikia halikuwasaidia, maana halikuchanganyika, halikuwa glued up na imani, hawakuamini. Hawakuamini, ndio sababu walitaka kurudi Misri. Wewe mtu wa Mungu umepewa imani ikiwa kidogo kidogo namna hii kama mbegu ya haradali, lakini hata hiyo Yesu alisema inaweza ng'oa milima, inaweza fanya kazi kubwa. Imani yako inaweza kukusaidia ndugu yangu, inaweza kukutoa kwa misambwa, inaweza kukutoa kwa maukoo, ili uingie katika kwa ukoo wa Yesu na miguu miwili. Haleluya! Usiwe watu ya kutoroka na kupotea wakati wa kutahirisha, maana lazima uende huko kwanza ukaabudu hiyo madhabahu, ndio tena urudi kunajisi nyumba ya Mungu. Hapana. Imani yako ndani ya Kristo imetosha kuleta ukombozi. Na alisema ni kidogo, amisha kidogo, ili wewe na mimi tuweze sasa kuilisha, tuilishe ile imani yetu isibaki kidogo, iendelee kugrow, iendelee kuwa kubwa. Amen. Kama sababu kidogo ni kusema ni kama mtoto na alishwe Alishwe neno, imani ilishwe neno, imani ilishwe maombi iendelee kukua. Mungu pia ametupea jina la Yesu Kristo ili tuwasiliane sawa sawa. Niliwaambia all spiritual things ambazo tunahitaji Baba ametupatia. We need just to know how to implement. Tujue jinsi ya kutumia hii vitu. Usipewe jembe ukaenda kupalilia mahindi, uweke jembe chini uchukue panga. Utamaliza laini siku gani ukipalilia na panga? Na ulikuwa umepewa jembe. Sisi tumepewa jembe. Kuchukua panga ni kukataa kuomba kulingana na imani. Unaomba na unamaliza, nasema na hata nimemaliza kweli. Kweli Mungu hii kitu atafanya. Sasa ulikuwa unaharibu wakati wako, si ungeenda kazi ingine. Usiweke tashwishi. John 14 na mstari wa 6, hata usifungue sasa nitakusomea. Niko sasa marathon. Yesu akasema, anaongea na Tomaso, hiyo hadithi mnajua. Akasema, Tomaso, sasa niangalie nisikize. Mimi ndimi njia, mimi ndio kweli na mimi ndio uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama tunataka kufika kwa Baba katika mawasiliano, ni lazima tuende huko tukipelekwa na Yesu. Na hiyo hatuna shida, hata tukiombea chakula tunajua tunaomba kwa jina la Yesu. Ni ya muhimu ujue ya kwamba jina hilo ni la muhimu sana. John 14:14 anasema kama mtauliza chochote, chochote, hata kuponywa corona, hata kuponywa diabetes, hata kuponywa hiyo ingine, ama kutolewa kwa umaskini, bora umeuliza kwa jina la Yesu. Yesu anasema mkiuliza chochote kwa jina langu. Watu wa Mungu, simuseme nikiuliza chochote kwa jina la Yesu. Yesu amesema atanitendea. Unajua hiyo hakuwa anaongea na umati huku, anaongea na wale watu walimfuata wakampenda. Dada yangu, usiwe mtu ya kusindikisha watu wakienda mbinguni. Ndugu, tafadhali ingia katika mtandao wa kwenda mbinguni. Okoka, okoka, maana hii maneno yanazungumziwa watu waliookoka. Ndio wanaambiwa mkiomba lolote kwa jina langu na msitie shaka. Muombe kwa ile imani ile tulitangulia ambayo tulipewa. Muombe kwa imani na muombe kwa jina la Yesu, Mungu atatenda hiyo kitu. Tuseme amina. Kama unaamini unahitaji kusema hiyo. Amen. Basi hiyo ingine mwende mjisomee. Mathayo 18:13. Andika, itazungumza tu hiyo maneno yote. Na pia uendelee na John 14:16. Na nimalize, sikumaliza kabisa, niko karibu kumaliza. Kitu kingine ametupea ambayo hajapea dunia, ametupea neno lake. Hii Biblia si ya wa dunia. This is holy. This is spirit. Hata Yesu mwenyewe anasema maneno ninayowaambia, maneno hayo ni roho na maneno hayo ni kweli. This is spirit. Tumepewa neno na ni la kiroho ili litusaidie kuwasiliana na Baba wetu aliyemtuma Yesu kwa ajili alitupenda akamtuma Yesu atuokoe. Wale tumeingia katika wokovu, basi tukapewa neno ili wakati tunawasiliana na Baba yetu tunamwambia, Baba ulisema, Baba si ulikuwa umesema. Ndio katika kitabu cha Isaya nasema put me into remembrance, nikumbushe, nikumbushe nilisema nini. Na hapa Bwana anisaidie na akusaidie, maana we say so much about the word and we spend so little time. Tunatumia muda kidogo sana kukula hili neno, tunatumia muda kidogo sana, na huwezi asiliana na mbinguni effectively bila kumisi mahali kama hutumii neno.
Kanisa, Bwana atusaidie. We spend time tufiche hili neno. Daudi akasema nimeliweka ndani yangu, nimelificha ili linisaidie nisiteleze katika dhambi. Hii madhambi yote tunafanya ni kwa sababu neno hakuna ndani yangu. Ndio madhambi nafanya mingi mingi mingi. Mimi Mama Thiongo, naomba Mungu anisaidie. Hili neno ndio linatusafisha. Yesu katika Yohana 15 mstari wa 3 akawaambia wanafunzi, ninyi mumeshakuwa kwisha kuwa safi kwa ajili ya lile neno. Hili neno linatusafisha, linatuweka out of sin. Kwa maana yule Mungu tunawasiliananga na yeye ni Mungu mtakatifu. Na anasema nini? Iweni watakatifu kama vile nilivyo mtakatifu. Utajioshaje ndugu dada yangu? Hili neno likikaa ndani, endelea kulikula. Ukimaliza kusoma Genesis to Revelation, rudia tena, liendelee kukaa, litakutenganisha na dhambi. Amen. Haleluya. Mi najua sasa wananiambia how many minutes do I have? Imeisha. Hii sasa ni ile ya mercy, ya rehema. Hii sasa ni ile ya kuhurumiwa. Asante kunihurumia, na mimi nitatii kabisa, nitamaliza. Wakati tuko na Roho wa Bwana, we cannot miss. Niwakumbushe hadithi kadogo wakati Daudi alienda kuua Goliathi. Yeye hakuwa na mabunduki na mkuki na ile kisu mrefu, lakini kwanza alitangulia akatoa ushuhuda. Akasema, unanikujia kwa vitu ya dunia, mimi ninakujia wewe na vitu vya mbinguni. Haleluya! Hatuwezi kushindwa wakati tunatumia silaha za mbinguni. Wewe unafikiri Daudi angejuaje hiyo kopeo ako kusungusha? Wewe unafikiri Daudi angejuaje ni wapi hakuna ile wanahitaji hiyo wanavaa pahali, yani mahali iko wazi, maana akigonga ile maguo wamevaa haingefanya. Lakini Roho wa Bwana aliyeingia ndani ya Daudi wakati alimwagiwa mafuta na mzee huyu Samueli, hiyo roho ndani ya Daudi alijua mahali kuna kanafasi. Kwa hivyo wakati Daudi akasugusha akasugusha, alipowaachilia naye roho akapeleka mpaka kwa uso wa Goliathi. Amen. So Baba awatusaidie, maana huyu roho ndio tu hawezi kumiss. Mara nyingi tunaomba miss, tunafikiri tuko kugonga shetani, kumbe hatujagonga kitu. Rose, please niletee vitabu viko kwa book. Oh, they are already here. Oh, I see. Itapewa tu wale wanajua hiyo lugha. Kuna kitabu hapa huyu mama na nitaongea, wacha kikae kwanza nimalize. Roho wa Bwana hawezi kumiss. Bwana atusaidie tuanze kutumia hizi vitu vya mbinguni kuzungumza na mbingu. Tutumie masimu na hii kuwasiliana hapa duniani, kwa maana tukiwasiliana na vya mbingu, tufanye kila kitu kwa imani, tuweze kupea Roho Mtakatifu nafasi maishani mwetu, na hata ingia kama hujaokoka, kwanza uokoke, ujue second birth. Kama kabisa tutatumia jina la Yesu Kristo, kama tutatumia neno la Bwana na tutumie damu ya Yesu Kristo, mbingu itatusikiliza na sisi hatutamisi, tutalenga tu penyewe. Ndio unasikia ati hatujui, lakini Roho Mtakatifu akikuja atatufundisha, atatuelekeza, atatuambia yajayo. Sisi hatutakuwa watu wa kupatwa na mambo, maana Roho atakuwa amefunua mapema, kwa maana ako ndani yetu na yeye ndio anajua nini inaendelea huko, nini inaendelea chini. Si Bwana atusaidie. Haleluya! Tuwe wamama na wazee wa imani ambao walikuwa wanasema kusinyeshe na hakunyeshi. Kwani huyu mzee alisimamisha mvua alikuwa malaika? Si alikuwa mtu? Hapa hapa kwetu Pefa, sijui kama ulijua tulikuwa na mzee hapa Koikoi. Koikoi hiyo mzee angesema nini nauma wewe? Ati ni malaria. Ah, malaria kitu gani? Katika jina la Yesu malaria ondoka, na malaria kanaenda. Na Mungu anataka kurejesha kanisa la Kipentekoste. Ah, pasta niruhusu tu niseme, Mungu anataka kurejesha kanisa la Kipentekoste katika hali yake ya mwanzo. Tulienda hivyo mpaka tukapoa kama watu wa madini. Sisi tulitembea na Roho wa Bwana, magonjwa yanatoroka, viwete wanatembea, vipofu wanaona katika jina la Yesu. Na hapo ndio anataka kuturejesha kama tutakubali tufanye kazi na vitu ambavyo ameweka ndani yetu. Baba, ninakushukuru siku ya leo kwa sababu ulituona, ulitujua na unatupenda sana. Umetupea vitu vya thamani sana ili hatuwezi kununua, ili tuweze kuzungumza na wewe. Wewe Mungu mkubwa tu na unataka tuongee na wewe. Twakushukuru kwa ajili ya vifaa ambavyo umewachilia maishani mwetu. Haleluya. Pengine sasa uko katika hii nyumba, unajua first birth, hujui second birth. Hujui mara ya pili ulizaliwa siku gani, na ungetaka kusema gogo, umekuja, nimesikia neno, ninataka kuzaliwa mara ya pili, niendelee kukaa kwa hii kanisa nikiwa mmoja wa kupewa Roho Mtakatifu, mmoja wa kuweza kupewa neno, na hiyo vitu yote Mungu anapeana, anapea watoto wake. Kama uko hapa nionyeshe. Wengine wote tumeinama, ni kuomba tunaomba. Kila mmoja mwingine huangalii juu, ni mimi peke yangu niweze kuona ni nani wanataka kupea maisha yake Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Siku hiyo ingine nikikuja, nitakuja na notebook na nitatembea kwa kila mmoja wenu nikukuuliza ulizaliwa mara ya pili siku gani? Unanipea hapo date kama una uhakika. Amen. Ninawapenda. Baba, twakushukuru kwa sababu umetusikia. Twasema asante kwa ajili ya siku njema, na twasema asante kwa ajili ya rasilimali ya dhamani ambayo umeweka ndani yetu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen, amen, amen. Sasa hapa huyu Kuugu ameandika kitabu kinaitwa Prevailing Prayer, maombi ya kuendelea, maombi yasiyochoka. Lakini sasa hapa ameweka what do you need? Unahitaji kukaaje, kuwa na nini ndio maombi yako iendelee, isiwe maombi ya kukata. Tunaombaga tena tunachoka, tunafikiri Mungu hakusikia. Na hiki kitabu sitaki kuwauzia, maana sijawahi kuja kwa hii kanisa. Mi nitapeana hii vitabu kwa mtu yeyote ambaye anajua kusoma Kiingereza, sababu kama hujui kusoma Kiingereza, basi vijana wewe ndio unajua wale mnachapanga nao Kiingereza hapa. Usipee mtu yeye ataenda kuwakisha moto nayo. Sasa peana, nataka ama wacha tu hapo, mtapewa kwa wakati wa pasta. Nisichukue nafasi isiyo yangu. Nimeshukuru sana kwa kuja kuwaona wajukuu wangu. Mungu awabariki sana. Amen. Nipelekee babu yenu masalamu. Nipeleke masalamu.
Kabisa.
Okay.
Bwana asifiwe. Leo tumejifunza kitu cha ajabu, rasilimali za kiroho za mawasiliano, sio? Nitaziita hivyo kwenye Kiswahili ya kwamba rasilimali za kiroho za nini? Za mawasiliano. Yaani rasilimali, na hizo rasilimali tumepewa ambazo leo zimetajwa ni tano. Rasilimali ya kwanza ni mseme kwa sauti, rasilimali ya kwanza ni nini? Imani. Rasilimali ya kwanza ni imani, na ya kwamba kila mmoja wetu amepewa kiwango cha nini? Cha imani. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kutudanganya hapa ya kwamba hana imani. Bwana amepeana rasilimali ya imani kwa kila mmoja wetu. Tumepewa rasilimali nyingine, Roho Mtakatifu. Paulo anaandika katika Warumi ya kwamba sisi wenyewe hatujui namna ya kuomba, lakini yeye huyo nani? Roho anatusaidia katika udhaifu wetu, na anaomba kwa kuugua zaidi kunakopita maneno ya mwanadamu. Kwa hivyo ili tukaweze kuendeleza mawasiliano yetu ya kiroho, lazima tudumu, tuwe na Roho Mtakatifu. Huyo Roho anatuwezesha tukaweze kuwa thabiti katika hali yetu ya maombi. Tumeambiwa rasilimali nyingine ya pili, ya tatu ni nini?
Jina. Kuna ushindi pale katika hilo jina. Kuna ushindi pale katika hilo jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. Viwete watembea katika hilo jina. Viwete watembea katika hilo jina. Viwete watembea katika hilo jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Laana za katika hilo jina. Laana zavutika katika hilo jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Mbinguni tunaenda katika hilo jina. Mbinguni tunaenda katika hilo jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Mnakumbuka waliulizwa, huu uponyaji mmeufanya kwa jina gani? Mnakumbuka katika Matendo ya Mitume ya kwamba huyu mtu mmemponya kwa jina gani? Na mtume hawakuwa na uoga, wakasema katika jina la huyo Yesu ambaye nyinyi mlisulubisha. Mlimsulubisha na Baba Mungu akamfufua, na amepewa jina lipitalo majina yote. Rasilimali ya nne. Yaani nasema hivyo kwa sababu mimi kama mwalimu, unajua mwalimu kwa anahakikisha kwamba anapeana muhtasari wa mafundisho ili mwanafunzi hata yule mwenye alikuwa analala kama huyo, si wewe, akumbuke hata. Rasilimali ya tatu tumepewa, ya nne tumepewa nini? Neno la Bwana. Neno la Bwana. Mimi ni Bwana niwaponyaye, mimi ni Bwana mponyaji, ulituma neno langu mpone. Mimi ni Bwana mponyaji. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno, maneno, maneno, neno ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Falme za simama zaanguka, maua huchanua kanyauka, hivi vyote ni vya muda, lakini neno litasimama. Maneno, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita. Tunaambiwa kwamba walipomlilia Bwana alituma nini? Pesa. Walipomlilia Bwana alituma nini? Alituma neno, na neno likafanya namna gani? Walipomlilia Bwana aliwatumia aspirin. Alituma nini? Neno. Na hilo neno likafanya nini wapenzi? Likawaponya, na halikukomea hapo, likawakomboa. Je, mnajua kwamba mwanadamu akiwa katika uhitaji wowote, Mungu hajawahi mtumia pesa? Humtumia kwanza nini? Neno.
Wale ambao mlikuwa kwa conference ya PDA conference 2018, tukiwa Moi Girls Kamusinga, tulikuwa tume budget kwamba tutakuwa na vijana 1500. Wakaja wangapi? 3000. Sasa budget yetu by Wednesday imeisha. Na mnajua kwamba sisi huwa tunalipia vijana transport, tunakodesha mabuses na tunawalisha. You don't pay to be in our conference. Na mnajua kitu kilichotendeka? Mimi nikasimama kwa pulpit. A few of you wale mlikuwa katika ule mkutano kina Lamek, mnakumbuka. Wakati tulikuwa kwa pulpit, mimi nikaanza kuongoza wimbo wa kuabudu. And before I realized, niliona Bishop Nick Scope amekuja na Sarah pia ako kando yangu, and then watu wako kwa nini? Kwa magoti. During worship, powerful worship. Na mnajua tukifanya namna hivyo, wewe nani, kaa chini, kaa chini, wewe muungwana, kaa chini. Kama ni makochoo, kochoa tu hapo. So what I'm saying is this, hii ni ujumbe wa muhimu sana tunataka kuzungumza, na ni vizuri mtu awasikie. Nimewakataza hiyo tabia ya makochoo pandia hii tuitaki hapa. Yenye nakujanga tu wakati tunataka kumalizia neno la muhimu. So hiyo mimi sikubali hiyo saa hizi if you don't want to be embarrassed, usiwahi fanya hiyo tabia. Hiyo nitakufanyia tu chenye nimefanya. Tutaleta korokoro kochoe hapo na tukuombee. Huyo ukora hapana. So what happens is this. What happens is mimi ninaona bishop and they were pouring oil on us. Mimi na mama, and we were praying. And then wakati ule, na mnajua tuko kwa financial quagmire. Mkutano imefika Wednesday, chakula chote kimefanya nini? Kimeisha. Na tuko na vijana 3,000 wametoka Nairobi, the entire country wamekuja. So what are we going to do? We prayed. Mimi niliomba tu na nikamngojea Bwana. Na wakati tuko katika hiyo hali tunahitaji nini? Pesa ya kumaliza mambo haya. I want you to know this. God will not first of all bring you money. He will always, number one, bring you the word. Sasa tukiwa hapa tumepiga magoti kwa hiyo stage ya Moi Girls Kamusinga, mimi nikitoka kwa magoti naona Mrs. alikuwa nani alizungumza na wewe? Mrs. nani, Doreen Lawrence. Mke wa Les Lawrence ameita Sarah huko kando, akamzungumzia, akamwambia maneno. Na tena ananiita kwa sababu mimi I was still in the mood of prayer na Sarah alikuwa amemaliza, so wakawa wanazungumza na yeye huko, akamwambia kwamba Bwana Mungu ameniambia kwamba kuhusiana na huduma yenu na masuala ya fedha haitawahi kuwa tena nini shida. You will never struggle financially. Never. Sasa akimaliza namna hivi, na unajua chenye huyo mama aka anasema, mimi kilichofanya nimebaki hapa chini ni alikuwa ananiambia hivyo. Sasa Mungu anataka tu kudhibitisha. Kwa sababu hata anazungumza na mke wa Les Lawrence, na mimi mwenyewe roho aka ananiambia kwamba never. In fact, usiwahi kuishi katika maisha yako ukiwa na stress, mtakula nini, ama unajua mzigo wangu mkubwa haujakuwa kukula nini, huduma huu utafanywa namna gani, tutautekeleza kiwango kinachohitajika vipi, kwa sababu Bwana ametupatia maono makubwa yanayoshinda mapato yetu. To be honest, hatuna fedha sisi kama watu zinaweza kutekeleza kile Mungu ametuitia. Kama hatuwezi kutupatia hiyo maono, haiwezi kutimia. Na kwa sababu maono ilitokana na yeye, yeye mwenyewe atayashughulikia. Wapenzi, wacha niwaambie, that conference the budget was about 3 million kumaliza. Mnajua ya last year ilikuwa milioni ngapi? 5.4 million. 5.4 million. Na zote zilipatikana. From that time I have never been stressed. Sasa to cut the story short, nikitoka hapo tukamaliza maombi haya, mke wa Les Lawrence akakuja akaniambia hivi ndivyo Mungu anasema, na anarudia kile ambacho Mungu amefanya nini? Ameniambia the word. Mimi sasa kama neno limekuja namna hivyo tena unalalamika nini? Mimi ni kumshukuru Mungu. Hazipo, sina pesa kwa mfuko, lakini anasema kwamba let the poor say I'm rich. Let the sick say that I'm healed. Let the weak say I am strong. Nikatoka hapo hiyo jioni. That was could be one night katika PDA conference tokea tuanze hiyo mikutano miaka 20 na kitu hiyo. Nilifanya kitu ambacho hakikuwa kawaida.
Jioni wale ambao mlikuwa hapa, I think kina Lamek wanaweza kukumbuka. Mimi niliwawacha kina Lamek kina nani hapa. Mimi niliondoka tu kwa mkutano Mordecai. Niliondoka tu nani Moses walikuweko. That was his first one. Mimi niliondoka tu kwa mkutano nikawaachia mkutano na nikaenda nikalala. Nikaenda kulala and you know the following day hatuna pesa, sijui watu watakula lunch namna gani. Nikalala wakati mama walikuja kwa guest house usiku, sababu wao walibaki kwa mkutano na kijana John. Wakikuja mimi wakikuja kurudi kwa room, mimi nimelala kabisa. Sina, kuna hii kitu watu wanapenda sana. Kuna watu wanapenda, kuna kitu kingine watu wanakipenda sana. Mimi sijui kwa nini watu wanakipenda. Niwaambie chini ya hiyo kitu. Stress. Yaani niko tuna stress. Na tena wana stress. Ya wana stress. Yaani niko tuna stress. Wanapenda stress kui stress. Yaani niko tuna stress. What do you do? Nyinyi hii kitu mnapenda, wakati unapenda tu kuambia watu niko na stress, nime stress, niko na stress na stress na stress. Hii kitu ina faida gani kwa mfuko yako? By the way, unajua kwamba stress ni thibitisho ya kwamba hauamini. Hakuna neno ingine. Stress ni thibitisho ya kwamba haufai namna gani? Hauamini na unategemea nguvu za mkono wako. Haujamtegemea yeye. Wale wanaomtegemea Mungu hawashtuki. Ndio mama ametuambia hapa story ya hao vijana Shadrach, Meshach na Abednego, wanasema oh, sasa mfalme huko unatutisha na moto. Iongeze. Ifanye iwake mara ngapi? 7. Na wakamwambia kwamba na mfalme na wewe nawe usikufe, ishi milele. Lakini kuabudu hiyo sanamu hatuabudu. Turushe kwenye hiyo moto, tuna uhakika kwa kitu kimoja. Mungu wetu atatuokoa. Na kama hataweza, bado tutakufa tu na tuende na yeye. Hiyo haitutishi neno. Na baadhi yenu vile mko hapa namna hivi, neno hili ambalo mama ameleta asubuhi ya leo na Roho Mtakatifu, hili neno limekuja kujibu shida zenu. Bwana amewaambia kwamba stop these complaints. Unajua tukizungumza, where there is proper communication we don't have complaints. Complaints zenye zimejaa kwa mdomo yako hizi ni ma stress. Na nani? Ma stress. Hiyo ma stress yako hiyo ni thibitisho ya kwamba hauamini Mungu na haujalisadiki neno lake. Rasilimali ya mwisho na ni ya nguvu sana, tunaipata katika kitabu cha Wahibrania. Inasema kwamba now we have access into the Holy of Holies via the blood of Jesus Christ. Yaani hii rasilimali inatuwezesha kuingia mpaka patakatifu pa nini? Pa utakatifu. We have access into the Holy of Holies. Sasa hii si kuzungumza tu, damu inakuinua, inakubeba, inakuketisha pamoja na Bwana wa mabwana, Bwana wetu Yesu Kristo kwenye maskani yake ya ukuhani. Tunaingia pale ambako ameketi yeye mwenyewe. Hii damu. Sasa tumesema unalipa pesa ndio upate hii rasilimali. Wapendwa, mnijibu, unalipa pesa ndio upate hii rasilimali? Hii rasilimali imekwisha lipiwa na iko available kwa kila mmoja wetu. Mimi sitaki tuseme tu kitu chochote na vile nimewaambia maneno ya kusunguka, hapana. Nataka usimame, si kuangalia jirani. Nataka tu wewe mwenyewe usungumuze na Bwana. Kumbuka hizo rasilimali. Mwambie Bwana ya kwamba nakushukuru kwa hizi rasilimali. Nifanye niwe mwenye busara. Unakumbuka Yesu alisema namna gani? Jamaa walipewa talanta. Mmoja akapewa moja, mwingine mbili, mwingine tano. Watano akazifanyiza nini? Kazi. Waje nikwambie, unataka uyaishi maisha ya ushindi? Fanyiza kazi hizi rasilimali. Chukua hizi rasilimali uzitumikize. Wapenzi, ukitumikiza hizi, wale watoto wa mama yako mliozaliwa nao nyumba moja, wale watu mlifanya nao class 8 mkapata pamoja nao max 200 na 120 na max 78, wale watu watakushangaa ukitumia hizi rasilimali. Hizi rasilimali zitakuondoa katika dhiki. Hizi rasilimali ambazo mama ametupatia kwa uelekezi wa Roho Mtakatifu, hizi rasilimali zinaenda kukutenda mambo makubwa. Tusimame tu kila mmoja wetu, kila mmoja wetu Mimi mama mwenye ametuhubiria, kila mmoja wetu, enda tu mbele za Mungu, mwambie Bwana, hizi rasilimali zifanye kazi maishani mwangu. Nakushukuru kwa hizi rasilimali za